Lakini katika kuisaidia hiyo timu, na wapa hii faida yenu na wale wengine ambao wasiojua, mtajua hapa. Katika kuisaidia timu, huyu mwekezaji alikuwa hana business au biashara ya kumtambulisha kwenye anga ambazo yeye akiichukua timu kama Yanga atatumia nembo gani ili atambulike. Alikuwa hana hizo biashara zinazotambulika. Hapa wengi wenu GSM mlikuwa mumjui hapa. Unaelewa? Wachache mimi nilikuwa naijua Home Shopping Center. Wangapi walikuwa naijua?
Mimi hapa.
Eh?
Mimi hapa.
Wachache sana hapa, hata waandishi wenu wachache sana. Unaelewa? Na hiyo Home Shopping Center sio mmiliki gharibu. Mmiliki ni kaka yake Saidi ambaye ndio mwenye jengo la China Plaza. Umeelewa? Hiyo nawapa hiyo. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea hapo sasa, huyu ikabidi sasa aanze kufanya mchakato wa kuprocess biashara ili akiwa mwekezaji aanze kutangaza bidhaa zake. Akaja kwenye magodoro, akaona biashara inaenda sio kubwa. Unaelewa? Kipindi Mohamed anawekeza Simba, vitu anavyozalisha Mohamed nafikiri wengi wenu mnajua. Ngano, juisi, maji, unaelewa? Sio ice cream nini hivyo. Huyu bwana ikabidi aanze kupingana kwenye biashara, nataka nifanye biashara kama anayofanya Mo. Sawa? Sasa wewe unataka ufanye biashara kama anayofanya Mo. Mo kisha jitengenezea tayari brand kubwa. Bidhaa ya Mo unaipata kwenye jezi za Simba, mashabiki tunavaa. Nani asiyejua Mo Cola? Nani asiyejua Mo Extra? Kila mtu anaijua, sio? Kwa hiyo ili sasa wewe biashara yako iweze kwenda, lazima apatikane mtu wa kwenda kuififisha biashara ya mtu mwingine. Ndo anachukuliwa Mangungu. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, mnamjua Mangungu kaja kwa kazi gani Simba? Anachukuliwa Mangungu alikotoka, analetwa pale. Mangungu kaletwa na huyu, unamsikia, umesikia kauli hapa? Anakuambia ameletewa. Ina maana hata alipokuwepo pale walikuwa hawajui huyu mtu yupo, lakini unajua kuna mtu unaweza ukawa sehemu hii kwenye hivi tunasema vijiwe vyetu au tunasema matawi yetu. Unaelewa? Likitokea amsha amsha unasema jamani mimi mwenzenu naye mwaka huu nataka nigombee nafasi fulani. Wenzio wanakujua. Lakini baada ya process yao walishazifanya, lakini wameletewa Mangungu kwamba huyu anataka uwenyekiti. Sawa? Aliletwa na nani? Wanajua wenyewe. Unaelewa? Lakini nisikilizeni mimi niwaambie. Mangungu kaletwa na watu wakubwa sana wa serikalini. Kaeni nalo hilo.